Leo mkuu wa wilaya ya Ludewa ameweza kukabidhi vifaa ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kukamilisha mradi wa maji wilaya ya Ludewa. Mradi huu ni ukarabati wa mradi ambao uliokuwepo zamani ambao miundombinu yake imechakaa, na sasa Mheshimiwa Rais ameweza kuleta vifaa hivi kukamilisha mradi huu, na pia sehemu ya pesa ambayo iliyotumika katika kuleta vifaa hivi ni pesa ambayo inatokana na sehemu ya COVID.
Wa mamlaka ya maji Ludewa mjini na meneja wa RUWASA Ludewa, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuweza kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuweza kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kupambania kuhakikisha kwamba Ludewa sasa inaondokana na changamoto ya swala la maji, na hasa kwa hapa Ludewa mjini ambayo ni changamoto ya muda mrefu. Wote tunajua kwamba miundombinu iliyopo Ludewa ni miundombinu ambayo imeshachakaa, imechoka, ni ya muda mrefu, na sasa tumeweza kupata sasa miundombinu hii mizuri mipya ambayo itaenda kuondoa changamoto hiyo, na kwa maana hiyo basi tunategemea changamoto ya maji Ludewa itaweza kuondoka ndani ya muda mfupi na wananchi wataweza kufurahia huduma ya maji kwa kiwango kilicho bora zaidi. Kwa nafasi hii nipende tu kumkaribisha meneja wa RUWASA Ludewa basi aweze kuelezea kuhusiana na mradi huu, na baada ya hapo basi kuweza Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuweza kumkabidhi miundombinu hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Karibu.
Na mradi huu kimsingi umeshaanza toka mwaka wa fedha 2020/21, ambapo utakuwa unahusisha ujenzi wa chanzo kipya cha maji kwa lengo la kuongeza uzalishaji, lakini pamoja na uboreshaji wa miundombinu iliyopo. Na sehemu ya hizi bomba ambazo tunazipokea leo hii itafanya kazi kwa ajili ya kuboresha mfumo wa bomba ambazo kimsingi zimeshachakaa hapa mjini. Kwa lengo hasa ni kukarabati kwa eneo hili la mjini ambapo ni sehemu ya ujenzi wa mradi mzima kwa ujumla. Ujenzi wa huu mradi kwa ujumla mpaka kukamilika kwake utakuwa na thamani ya bilioni 7.4, na tuseme mpaka sasa tumeshapokea milioni 790, ambapo ni sehemu ya fedha ambazo zinatakiwa kuboresha huduma kwa ujumla katika mji huu.
Mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sele aliweza kukabidhi vifaa hivyo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kukabidhi vifaa hivyo aliweza kusisitiza mkandarasi kutimiza mradi kwa wakati. Nyinyi watu wa idara ya maji ndo mnaohusika na usambazaji wa maji katika wilaya hii ya Ludewa, lakini kuna muda huwa inatokea changamoto, unakuta labda bomba limepasuka linamwaga maji, au bahati mbaya mwananchi katika kufanya shughuli zake za kijamii, aidha ni katika utengenezaji wa mashamba au katika uchimbaji wa mitaro amekata bomba. Hivi ni hatua gani inatakiwa mwananchi azichukue pindi tatizo kama hilo linapotokea?
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa George John Haule. Kwa mwananchi ambaye amefanya uharibifu, labda pengine bahati mbaya analima amekata bomba, basi moja kwa moja yeye kwa vitu ambavyo tumewaeleza sisi kama mafundi, ikitokea tatizo kama hilo, basi anapiga simu ofisini, kuna namba ya ofisi anapiga moja kwa moja, naye anajibiwa kuwa kama kuna tatizo kama hilo, basi tutakuja kujishughulikia na tutakuja kuangalia hapo mahali alipopakata na tutatatua hilo tatizo lake.
Asante. Na pia kitu kingine ambacho tulichopenda tufahamu, na nini wito wako juu kwa wananchi juu ya masuala mazima ya ulipaji wa bili kwa wakati?
Okay. Kwa hususan ya bili ya maji, kikubwa ni kusisitiza si wenye kuwa kugawa kwanza bili. Baada ya kugawa bili na tuwatangazia tangazo pia kuwakumbusha kuwa mlipe hizo bili, na tukishawataarifu hivyo basi baadhi ya wateja kidogo wana kuja kulipa bili zao za maji, lakini kwa wengine kidogo wanakuwa wagumu wagumu, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ni shida shida, walikuwa wanalipa hela mkononi, lakini sasa hivi kidogo mfumo umebadilika, wanalipia kwenye akaunti, hela waleti ofisini, wanalipia huko huko. Lakini sisi ni kikubwa tu kuwasisitiza wao wanalipa bili zao za maji, kwa sababu wasipolipia bili za maji huwa tunakata huduma na pia wanapewa faini ambazo hizo haihitajiki kijamii. Lazima wao wajitahidi nao wawe wanalipa hizo bili zao za maji.
Na mwisho kabisa, kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto, wanalipa bili ya maji aidha ni kwa mwezi au baada ya muda ambao mliouweka, lakini maji wanakuwa hawapati. Je, watu kama hao mnaweza kuwasaidiaje?
Kwa watu kama hao, kwa sababu sisi kwa sasa hivi hatutumii mita, tunatumia flat rate kwa kwamba kiasi cha 4,500 kwa mwezi. Kwa hiyo hailishi kwamba labda amekosa maji siku mbili, hii anaweza akawa mwisho wa mwezi anaweza akalipa, lakini angekuwa anatumia kama mita angekuwa anapata kile kiwango ambacho yeye amekitumia.
Wananchi juu ya upelekaji wa bill halafu matumizi yake ni madogo. Kiufupi naweza nikasema kama serikali ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa tumesikia hilo swali ambalo limeulizwa, lakini naomba nitoe majibu ni kwamba tunaendelea kulifuatilia na mkurugenzi wa idara ya maji alishafikishiwa tatizo hilo na maswali haya tuliyapokea kwamba mtu ana maji hayajatoka zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, halafu anapelekewa bili ya maji. Kwa tuliweza kuzungumza na mkurugenzi wa mamlaka ya maji, naamini sasa atalitendea kazi kama ambavyo tumekubaliana. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea fedha nyingi za miradi mikubwa ya maji ambayo ipo ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo kwa ujio wa miradi hii itakwenda kuondoa kero ya miradi, kuondoa kero ya maji kwenye halmashauri yetu, hasa kwa hapa mjini ambapo watu wengi wamekuwa wakilia kila siku, wakipiga kelele kila siku kwa uhaba wa maji, wakati mwingine kwa mgao wa maji. Yote hiyo tu ni kwa sababu ya miundombinu kuwa chakavu, lakini kilio cha wananchi kimemfikia Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ametupatia vifaa, ametupatia pesa, ndio kama hivi tunarekebisha. Na si hapa tu, ametupatia pesa za miradi ya maji maeneo tofauti tofauti kama ambavyo umemsikia mkurugenzi wa mamlaka ya idara ya maji amezungumza na yeye kwa upande wake.